Jamani, nimeona watu tena wanaulizia upya nywele, nimewawekea video, naomba kwenye hiyo video kuna namba jamani. Yaani bado nimekuwekea video ina namba, ina maelezo, alafu unakuja tena kwenye comment unauliza jamani, ni sijui. Anyway, sasa kwenye maisha yetu haya kila kitu kina pande mbili. Mafanikio yote yana pande mbili. Nataka kufanikiwa kuna pande mbili. Nataka nikufundishe hii kitu kwa sababu najua kuna watu wengi hawajui. Kuna watu wengi wanapitia ugumu ule upande wa pili ambao huwa ni wa ugumu, ule upande wa ugumu ule. Alafu anaona kama analana, amelogwa, kuna uchawi, kuna watu ambao wanamtakii mema. Unaweza kufikiria hivyo, lakini lazima ujue pia kila jambo lina pande mbili. Kuna upande wa ugumu na kuna upande wa ulaini. Kwa mfano, mimi nafanya mazoezi, right? Kufanya mazoezi sio jambo jepesi, ndio maana sio kila mtu ana uwezo, ana ubavu wa kufanya mazoezi, right? Lakini mazoezi pia yananipa faida gani? Yananifanya niwe na afya nzuri, that's one. Lakini pia naonekana vizuri, sina obesity, sina uzito uliopitiliza hata kwa kuniangalia tu. Maana wengine wanasema, hey, jamani umepungua vizuri, lakini si unaona nafanya mazoezi. Kwa hiyo it is obvious nitapungua. Nafanya mazoezi lakini pia nazingatia diet, niliwaambia nakula mara moja kwa siku. Kwa hiyo kupungua sio muujiza, yaani ni kitu ambacho kiko kinatarajiwa, kwa sababu unaniona kila siku alfajiri natoka nafanya mazoezi, mimi nikapungua, ukaniona kama hivi niko in shape, sina manyama uzembe, niko fresh. Sio kitu cha nini, kile sio kitu cha ajabu. Kufanya kazi, kufanya biashara, kuna watu wanapambana kutafuta kipato, kutafuta uchumi, aidha kwa njia halali au sio njia halali, lakini zote ni ngumu. Hata mtu anayeuza madawa ya kulevya, ndugu yangu, amechagua ugumu wake wa kuishi kutokuwa na amani, you know? Yani muda wote anawaza watakuja kumsachi au anasachiwa, yuko hivi yani hana amani. Kwa hiyo na yeye amechagua ugumu wake. Wanaofanya kazi halali ndio hivyo, na sisi tuna ugumu wetu tunaopitia kutafuta kwa halali, maanake ukubali process, maana wa shortcut wanataka kufanikiwa kwa haraka, kama mambo kama ya kamari, nayo kucheza kamari nayo ina ugumu wake. Wewe uwe tu na expectation ambazo hazitimii. Unataka uingize 500 kwenye mashine itoke milioni 500. Nayo ina ugumu wake, maana hiyo milioni 500 toka umeanza kucheza hujawahi kuipata. Sana sana hela zako zinaliwa tu. Okay. So kwa sisi ambao tumechagua process za kawaida kuna muda wake, yeah? So nayo ina ugumu wake, yeah? It takes time. Ni sawa na mkulima ambaye ameamua kulima, anajua kabisa nitalima, nitapanda, nitapalilia, nitaweka mbolea, nitasubiri mimea yangu ikomae mpaka baadaye nije nivune. Process. Manake kuna ugumu wake. Sio mrahisi. Joyce Kiria alikuwa dada wa kazi, ametoka, amekuwa mjasiriamali, ameanza program za women empowerment, amefanya kwa muda mrefu, muda mrefu yuko kwenye women empowerment. Kuna muda wake. Yaani kama ni mkulima sasa, mimi sasa ukulima wangu sasa ndio hiyo, nimeanza mambo ya women empowerment very long time. Now it's about 15 years. Imagine mkulima analima miezi 6 mwaka. Mimi kilimo changu kimechukua 15 years in this game. Ndio maana saa hizi I can coach women. I can coach a very, very higher level wanawake. Naweza kuwa coach kwenye higher level. Why? Nimewekeza. Yaani nimewekeza, nina maarifa, nina ujuzi, nina uwezo, kwa sababu hichi ni kitu nimefanya for a very long period of time. So what is my point? My point ni kwamba mafanikio yana pande mbili. Yeah, mafanikio yana pande mbili, na kuna upande wa ugumu na huo upande mwepesi. Kama yeah, you have to train yourself. Yaani ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa train. Ndio maana hata mimi unaona na train watoto wangu na watrain kwenda kupanda basi, kwa sababu maisha siku zote hayatakuwa tu juu juu, hapana, hayatakuwa tu pale, yana pande mbili. Lazima tuelewe hicho kitu ili usije kuwa surprise na upande huu mgumu ukakushangaza. Wengi wana Ukiona watu wanakimbizana sana kwenda kutafuta miujiza makanisani, kwa waganga, ni kwa sababu wako maisha yao yako kwenye ule upande, walio wengi wako, maisha yako kwenye ule upande ule mgumu, which is okay. Hata maisha yetu yana majira, right? Kuna kipindi cha kiangazi, kuna cha vuli, kuna cha masika. That is how life is. Lakini je, hicho kitu unakifahamu? So mimi nimeandaa kozi yangu ambayo inafundisha, yani inafundisha vizuri sana, inakusaidia jinsi ya kuweza kukabiliana na changamoto ya aina yoyote. Hakuna changamoto kubwa kuliko wewe, haipo. Kwa mujibu wa neno la Mungu linatuambia aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyeko katika dunia hii. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote ambayo kwako ni kubwa, ila kwa wale wanaoona hizo changamoto ni kubwa, wanataka ziondoke haraka bila hata kuangalia kuna somo gani natakiwa kujifunza na kwa purpose gani, wale ni watu ambao kwenye ufahamu wao kitu kwamba ugumu ni part ya maisha hakiexist. Yeye anataka tu siku zote kwenye maisha kuwe kuna, yani awe yuko comfortable, asikutane na hizo challenge. Lakini challenge zinatushape, challenge zinatuimarisha, challenge zinatupa maarifa hizo changamoto. So mimi nina hiyo course ambayo inapatikana kwa mfumo wa kitabu. Kwenye mfumo wa kitabu unaipata kwa shilingi 100,000 tu, only 100,000, lakini itakupa transformation ambayo hujawahi kuipata. It is my experience ya more than 30 years, na sio tu just experience ya Joyce Kiria, experience ya kukabiliana na changamoto mbalimbali na ukazishinda, ziwe changamoto za ndoa, ziwe changamoto za mahusiano kawaida, ziwe changamoto za kiuchumi, ziwe changamoto za mila na tamaduni zetu hizi za kijinga jinga za wanawake kusukumwa tu huko majikoni, wawe tu wapishi wabaki kwenye umaskini. You know me. Kwa hiyo that idea, that transformation hiyo only kwa 100,000. Nakwambia umeenda shule umelipa mamilioni ya hela for so many years, lakini bado umerudi, mila na tamaduni za kukandamiza kwenye fahamu wako, umaskini unakukandamiza, maana unasema hakuna ajira, hamna kazi, ndoa ndio kabisa, wanaume ndio kabisa, mahusiano, yani wewe ni victim wa mahusiano, unashindwa kuondoka kwenye mahusiano mabovu, hujui mahusiano mazuri ni yapi, mabovu ni yapi, na hata ukijua mabovu huwezi kutoka. Sasa unakuwa mtu gani? Unaishije? How do you live maisha kama hayo mabovu sana? So unataka kujikwamua kwenye hilo, uwe superwoman, uwe mwanamke mwenye tija, mwanamke ambaye unaishi kwa purpose, na vitu vile ambavyo havieleweki unaweka pembeni, na unajua kabisa katika maisha kuna pande mbili, kuna upande wa ugumu, kuna upande wa hivyo. Karibu kwenye coaching yangu. Kwa hiyo kwa namna rahisi kabisa ni kwa namna ya kitabu ambayo ni 100,000 tu. Mimi I'm giving you ideas za namna ya kwenda na haya maisha. Ni ideas, sio makaratasi. Siuzi makaratasi mimi. I'm giving you ideas ambazo zita transform maisha yako completely. So kwa njia ya kitabu ni hiyo 100,000 tu. Alafu kwa one to one nafanya one to one, na mara nyingi nafanya jioni. One to one ni shilingi 500,000 tu. 500,000 tu, yani 500,000 tu inakupa transformation ambayo hujawahi kufikiria, hujawahi kuimagine, na unakuwa na maisha yako ya furaha, ya amani, ya hivyo yani kama unavyonijua superwoman. So guys, karibuni sana kwenye my coaching. You're welcome. Good morning. Mtindo bora kwa afya baby. Yeah. Haya,